Ona hapa, yaache hapa hapa, fata kilichokuleta. Ukijitia mjuaji, nitakata hicho kilaza chako ili usibwabwaje bwabwaje.
Anakuja, anakuja, mwenye uchungu na watu wake. Anakuja,
Mbukweni,
Si mtoto mdogo? Eh?
ubaya ubwela.
Wewe uogopi? Niambie mzee Jiwe.
Sasa mtukufu, huyu ni mgeni wangu, namtambulisha kwako. Nitafanya naye kazi kwa muda, kwa sababu amenitafuta mimi. Anaonekana ni kijana mwema tu, nikaona sio vema kufanya kazi hivi hivi wakati mtukufu wangu sijakupa taarifa. Sasa huyu ndo mtukufu wa himaya hii, unanielewa kijana? Mtukufu wangu, mimi nilikuwa naomba ridhaa yako tu niweze kufanya kazi na huyu kijana kwenye himaya yako tukufu.
Sambo ni mzee mtoto mdogo, mtukufu. Au baba yake labda ndo tumemfuata.
Vipi? Mbona uko hai hai na kuni hujabeba? Na umetoka hapa umeniambia unaenda kuokota kuni. Ziko wapi kuni?
Mama, wakati naenda kutafuta kuni, nilipokuwa njiani, kabla sijafika kwenye ile poli ambalo tunaokotaga kuni, nikamwona chui. Na ndio maana nikawa nimeishia pale pale ili nirudi nyumbani haraka.
Chui kwenye himaya hii ya Matengo atokee wapi mwanangu? Au ni uvivu wako tu mwanangu?
Mama, hapana, kweli mimi nimemwona chui. Mimi kwa nini nikudanganye mama?
Chui mwanangu Jaliva atokee wapi? Himaya hii ya Matengo, miaka na miaka hakunaga mnyama mkali. Leo niambie umemuona chui kweli mwanangu?
Ndiyo mama, sikudanganyi.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Endelea na shughuli zako.
Eh?
Ndo huyu, ndo mtukufu huyu. Alafu kingine usichokijua, huyu hapendi dharau. Wewe unazoonyesha hizo ni dharau. Kuwa na heshima mtukufu. Nadhani utaniruhusu nifanye kazi na huyu kijana.
Sawa sawa mzee Jiwe. Haina shida. Mimi nimekuruhusu ufanye kazi na huyo kijana. Sababu mpaka umekuja kwangu unajua mimi na thamani kubwa sana. Sasa mimi sina hofu yoyote kwako. Ni zaidi ya kuwaruhusu tu mfanye kazi. Ila angalia msivuke mipaka na huyo mgeni wako.
Sawa mtukufu wangu, mimi nachokijua tumeanza kufanya kazi muda mrefu sana mimi na wewe, sijawahi kukuangusha. Hivyo basi mimi naomba nikuache upumzike mtukufu wangu, mimi nikaendelee na majukumu mengine. Kijana, tunaweza tukaenda. Mtukufu, si tunaenda.
Sawa. Jitahidi na kunyoa nywele hizo.
Sawa mtukufu wangu.
Basi poa, haina noma.
Wewe twende. Wewe
Mzee Jiwe, na mazungumzo na wewe kidogo ya faragha.
Sawa mtukufu wangu, ni wewe tu.
Tifa mke wangu. Nakumbuka wazazi wangu mimi walichonifundisha. Silaha ya kwanza ya binadamu ni uvumilivu. Ila mpaka sasa naona kama unaelekea kunishinda. Tunavumilia sana ili tule yaliyoiva, ila mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tunaambulia mabovu. Sasa nikuombe kitu, nitoke nje, na nachokuahidi nitakuwa mwangalifu, nitajilinda. Kitu nachokiomba sana kwako, uniombee dua, na naomba ruksa.
Sawa mme wangu, mimi nachokuomba tu uwe makini, uende salama, urudi salama,
Sawa,
na nakuombea pia.
nashukuru kwa hilo.
Mbukweni
Mbukwa.
mwana wa mfalme, kuna taarifa nimekuletea, japokuwa najua zitakushtusha na kidogo zitakuwa za ajabu.
Naam.
Nikiwa njiani narudi nyumbani, nilikutana na chui.
Chui.
Ndiyo.
Huenda uliangalia vibaya.
Hapana mwana wa mfalme, nina uhakika macho yangu yaliona vizuri, nilimuona chui.
Anakuja, anakuja, anakuja.
Katika himaya hii ya Matengo hajawahi kutokea mnyama mkali yoyote toka enzi za mababu. Nashangaa kuniambia umekutana na chui.
Ni kweli mwana wa mfalme, na ndiyo maana hata mimi nilivyomuona nikaona nije nikupe taarifa mapema.
Sawa, ondoa shaka. Nitalifanyia uchunguzi hilo jambo, nitakupa majibu.
Shuka chini. Pia magoti. Ninaona mpaka saizi kimya sana. Alafu na wewe ndio nakutegemea.
Mtukufu, sio kwamba nimekusahau. We, mimi nawe tumeanza kufanya kazi muda mrefu sana, siwezi kukusahau wewe mtukufu. Amini, kazi inaendelea
Kweli. Acha kulala mpumbavu.
Mtukufu, tuanzie tulipoishia.
Tumeishia kwa mtabiri.
Mtabiri wako si yupo? Basi vitu vyote vitakaa sawa.
Sawa. Ili jambo limeshaisha. Na vipi yule kuhusu yule mtoto wa bibi biti nani pale?
Mtukufu, tushaliongea, nipe muda kidogo, mambo yote yatakaa vizuri. Sasa tusiongee sana, huyu mgeni wetu asije akasikia mipango.
Sawa.
Mimi naomba niondoke.
Usisahau.
Ni
Uchafu
sawa mtukufu, utakuwa utaka
wa wako. Ujitahidi kuongea nawe siku moja moja.
Sawa chief.
Watu wawili bogobogo.
Unajua mzee, tumetoka kule, mimi unanishangaza wewe mtu mzima na utu uzima wako unaenda kukiinamia kile kijitu, si mbukumbuku si nini ya nini yote. Eh? Kinaonekana kitoto kidogo afu mnakisujudia eti wenyewe himaya mzima. Mpaka wewe mzee wangu eh? Unajua nilivyokuona nimekuona mtu wa hekima, lakini unaenda kusujudia kitoto kidogo kile. Eh?
Usipende kudharau unachokiona. Yule sio mtoto, yule amekuwa kwenda chini, sio? Unanielewa? Na yule ana hatari sana, usimzoee. Anaweza akakugeuza wewe ukawa kuku.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini.
La walio wengi, kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua ndo nanijua kitovu changu wamekizika, na hii karma nilopewa yatakanitoa nje ya mapenzi, ila